Enda wote kwa pamoja tutapiga vita hii. Ndugu zangu, hawa watoto tunaowaona hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya miaka 10 labda wengine, labda Mwenyezi Mungu atatupa uhai tutakuwepo. Lakini inawezekana si tulioko hapa baada ya miaka 10 au 20 hatupo. Vizazi tunavyotegemea kuliendesha taifa hili ni hawa vijana walioko huku. Sasa fikiria, vijana hawa tumewaharibu, wamepata mimba, anaona aibu. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais jana, nadhani wote mmemsikia kwamba binti ambaye atapata mimba anaruhusiwa kurudi wapi? Lakini sasa hiyo sio ruhusa sasa kwamba mkafanye, kwa sababu unaenda ukafanye utapata magonjwa, utakufa kwa ukimwi, utakufa kwa magonjwa mengine ya zinaa, kwa sababu wewe huyajui, utaendelea kujificha, kumbe ndio unaharibikiwa kizazi. Kwa hiyo msijifiche, unapopata tatizo useme. Kwa hiyo wazazi wenzangu, sisi ndio wazazi, sisi ndio walezi. Malezi yanaanzia nyumbani. Tukisimama wote kwa pamoja, wazazi wa kiume na wazazi wa kike na majirani na ndugu zetu, watoto wetu watakuwa ni watoto wenye utu wanaotakaojali watoto wengine watakaozaliwa katika dunia hii. Na wazazi wengine wanashiriki hata kutuharibia watoto. Nilishakaa mahali fulani hivi, nilikuwa nafanya ka research. Mzazi anamtafutia binti yake mabwana,